Na ile shule ina wale watu ambao wanajitolea kama wazungu kuja kufundisha huko, wanalipwa na serikali zao huko, lakini wanajitolea kuja kufundisha huko. Lakini kuna vitu vingine ambavyo wanafundisha watoto wetu ambavyo sisi kama viongozi wa kiroho si sawa sawa sana hawa watoto waendelee kufundishwa. Na haya mambo yote tunayosema yanatoka au yanafanyika au yanaonekana kwa huyu binti ni kwa sababu vile ambavyo wanaona kitu ambacho kiko ndani yake kama hazina, inakuwa rahisi sana watoto wetu kuunganishwa kwenye malango ya kuzimu bila ya sisi kufahamu. Viko vitu mbalimbali ambavyo tutakwenda kuviainisha hapa. Ikiwa nimesahau utanisaidia, maana sasa hii ni wiki ya pili toka tulikusudia kwamba tungefundisha wazazi, na hapa katikati kukapita mambo mengi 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 sana, lakini bado Mungu ametupa neema ya kuweza kukumbuka, na hatimaye leo tunaenda kuwafundisha wazazi kwamba ni vizuri mtoto akija kutoka shule jaribu kukagua vitu alivyobeba, maana vitu vingine amebeba mabomu ya kuwaingiza nyumbani. Okay, hii ni container ambayo ina kala ndani za aina mbalimbali, lakini mojawapo ya kitu ambacho ni chepesi na kirahisi sana ambacho ilipoletwa tu wakati wazazi wake, nikileta mke wako nitakwenda kuonea na wewe, na wewe unaweza kuja au ni vizuri tukapumzika hapo. Njoo tu. Unaweza kuona, unaona hii picha iliyoko hapa, wao wanageuza juu unakuwa mrefu, chini unakuwa mfupi. Alafu mara nyingi msalaba utakuta Yesu Kristo ameandikwa au amewekwa hapo juu, si ndio? Wao wanachora kitu ambacho kiko kama vile mtu si mtu, mnyama si mnyama, lakini ile alama ya mpinga Kristo ambayo anakuwa yuko hapo katikati. Lazima tuvitumie hapa tulipo, na ili kwenye kuvitumia kwake ndio maana tunasema mikono yetu lazima ihusike sana katika kuponya watoto wetu na kutuponya sisi wenyewe pia. Huyu binti akishuhudia mwenyewe atawaambia hapa, mojawapo ya kitu ambacho hizi kala zilikuwa zinatumika au aliambiwa kila wakati ni kuchora nyoka. Kuna maiki nyingine ambayo inaweza kaitumia kirahisi ili kwamba okay, asante, tuokoe muda alafu tuingie kwenye maombi. Nataka niwafundishe, tujielekeze hapa kwa wazazi kidogo tupate nafasi. Kwa hiyo hebu elezea sasa kidogo alafu mimi nitaongezea mambo mengine.
Hizi kala tulivyopewa zilikuwa tunapopewa kila siku napopewa nawekewa kuchora nyoka au nawekewa kachora wale wanyama wakubwa wale hatari kama simba, tembo na wanyama wengine ambao mimi siwafahamu majina, ila unaonyeshwa picha unaambiwa uchore, ndipo unapewa hizi kala.
Sasa okay, mojawapo ya kitu pia ambacho alikuwa anapenda kukichora na ambacho pia tulikichoma moto hata kabla kujionyesha watu. Kuna mnyama mmoja anaitwa dinosaurs. Okay. Ambaye alipewa kama zawadi na alikuwa anampenda sana na anamweka kwenye begi lake. Lakini ilikuwa ni roho kamili kabisa inatenda kazi. Okay. Lakini kuna mnyama mwingine mpaka nakiogopa, unafikiri Tanzania hapa kinatembea. Unaona hiki kitu? Wanafunzi wengi najua huko shuleni mnapewaga pia.
Sana watu ambao wameangalia picha nyingi za dragon walipagawa, yani maanake walikuwa possessed. Na watoto wengi walikuwa wanapenda sana hizo picha za dragon. Wazazi wengine mpaka leo wanaenda kuwakodishia watoto wao bila kujua kwamba ni kitu cha tofauti kabisa. Hivi vitu vyote tunavyokuambia kwa huyu binti vilikuwa vinatenda kazi. Sasa akianza kumfungua huyu, unaona amemtupa chini kama kitenesi cha kudunda. Na nilitaka nikuonyeshe tu, unaona hapa mbele hizi pembe tatu. Sasa ni somo ambalo watu wengi wamekaa kimya, hawaonyeshi ushirikiano. Yaani kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Agnes Mwampamba, akiwa darasani, afu wanafunzi wakawa wanashangaa namna hii, mwalimu, nini kinatokea? Wamekuelewa sana, wako makini. Wanashangaa, hawajaelewa. Okay, sasa inawezekana mtoto wako kwenye begi lake hujawahi kucheki huko, ana vikorokoro vingine vingi sana. Yaani hii ni roho kamili ambayo inaishi kabisa na inatenda kazi, na ikiwa ndani ya nyumba, ninakwambia hata kama mlikuwa na maelewano kiasi gani, hamtaona hiyo kitu. Hata kama mlikuwa na uchumi mzuri kiasi gani, mtashangaa ule uchumi ghafla